Ndo muda wake sahihi wa kurudi.
Ooh, yeah. FearEx, tulichora ramani ya maisha yetu, sasa nipo peke yangu.
Hivi unadhani ni rahisi kiasi hicho?
Kidi, fanya uende tafadhali.
Mapenzi si rahisi.
Mimi siwezi kuacha kiumbe changu kipotee. Yaani namaanisha damu yangu hiyo ndio kilichonileta hapa. Tunafanyaje?
Unaona sasa, unanisababishia matatizo.
Ila haiwezekani, siwezi kuacha damu yangu ipotee.
Ooh, yeah. FearEx, tulichora ramani ya maisha yetu, sasa nipo peke yangu na ramani imepasuka, naishi na maumivu ya FearEx. Mwili wako hapa ila moyo wako kule, bado nakupenda ila ukweli unaniuma zaidi ya yote.
Hivi mke wangu,
Mimi
yule kijana nilokutana naye pale getini ni nani?
nilitegemea swali kama hilo, maana najua tu una wivu kama nini.
Samahani dada, unaweza ukanipa muda wako kidogo tuongee?
Hamna shida, nakusikiliza.
Unamjua yule rafiki yangu Asia?
Ah, yule ustazati yule.
Huyo huyo. Yule pale ni mtu wake, kwao ni shemeji yangu, na ndo alioniletea ya maembe.
Mbona siku hizi haji hata kutusalimia kwanza?
Yaani anaumwaumwa, yani hapa katikati hapa alikuwa anaumwaumwa.
Mm.
Ah, unajua ni muda mrefu sana sija kupata nafasi ya kuzungumza na wewe, ila huwa naishia kukuona tu. Kiukweli nimetokea kukupenda sana, nahitaji kuwa na wewe na sijaanza kukupenda leo. Kama tu hapo mwanzo nilivyokuambia kuwa huwa nakuona tu, ila sikuwahi kupata nafasi ya kukwambia. Leo nimeona nikwambia ukweli.
Makubwa siamini. Wewe tena kwangu mimi? Wewe si unatembea na mke wa mtu?
Mimi natembea na mke wa mtu?
Unachoshangaa nini? Hujui kama unatembea na mke wa mtu? Baba bure wewe. Kwanza haya, labda nikuulize swali. Kwa mfano nikisema nikukubali sasa hivi, haya nimesema nimekubali uwe mpenzi wangu, unacho cha kunipa? Nikikwambia nipe 200,000 nikanunue abaya, unayo? Nataka 20,000 niende saluni, wewe hapa nipe basi 2,000 kama unayo. 2,000 tungane Pepsi nishushie kwa hili jua linalochoma hapa, unayo? Muangalie kwanza. Hela yenyewe huna. Unashinda vijiweni, unapigwa na jua siku nzima. Buku kutoka na saluni kwenda kunyoa hizo nywele unashindwa.
Ila hilo embe natamanisha.
Karibu.
Mbona nikatia kidogo kidogo hichi? Hebu nikatie tena.
Mume tena nikunyimeje jamani?
Ukiniona unaona kama kituo cha polisi. Mshenzi wa tabia wewe. Kazi umalaya tu.
Basi mimi nipo ndani hapo.
Sawa mume wangu.
Wewe si bado unapunga punga upepo hapo?
Ndio.
Oh, yeah. Out there, mapenzi si rahisi, ila moyo na siri yake.
Wenyewe hivi mimi najisumbua na kitu gani sasa? Kwanza nimempa pesa akanipa mapenzi, nimemfanyia kama fair tu. Ah, wamekaa mwaka mzima bila mtoto, mimi nimewapa huyo mtoto kama bonus tu, sio damu yangu hiyo. Tajua wenyewe.
Ooh, yeah. FearEx, tulichora ramani ya maisha yetu. Sasa nipo peke yangu na ramani imepasuka, naishi na maumivu ya FearEx. Mwili wako hapa ila moyo wako kule.
Na samani, naomba kuongea na wewe.
Unataka ongee nini na mimi?
Mpage hata nafasi mtu ya kuzungumza basi.
Aya, ongea na kusikiliza.
Nahitaji namba zako za simu ili tuweze kuwasiliana na mambo ya faragha, nahitaji kuongea na wewe.
Namba ya simu? Wewe mshenzi nini? Hivi wewe kaka, asio kujua nani kwa kuharibu ndoa za watu. Kuwa makini unapoelekea sipo.
Ooh, yeah. FearEx, tulichora ramani yetu.
Yaani mimi nimemfanyia fair tu, kumbe maex nongwa.
Sasa nipo peke yangu na ramani imepasuka, naishi na
Ustaarabu wote niliomuonesha, upendo wote niliomuonesha na shida zake nikamtatulia, lakini bado mimi akaniona kinyesi. Yaani kiasi gani aniheshimu? Ah! Nimemnyanyulia mkono. Hii kweli ni FearEx. Yaani hii fair niliyomfanyia mimi, kama nitakuja kurudia pengine tena, labda mimi sio mimi. Asante.
Shemeji. Mambo.
Poa, msema shemeji.
Nimeanza muda na kuita ni hata unisikii shemeji yangu.
Kweli sijakusikia shemeji.
Nilisikia unaumwa, ni kweli?
Ah, mimi? Hapana, mbona mimi niko sawa shemu.
Okay fine, tuachane nayo. Mbona siku hizi hauji hata kutusalimia nyumbani pale? Kuna shida gani?
Yaani shemu, unaweza ukawa unapalilia shamba ambalo mbegu hujaweka wewe.
Napalilia shamba ambalo sijapanda mimi shemeji. Mbona sikuelewi? Hemu unaniweka kwenye sentensi tata yani.
Shemu, acha mimi niende. Ipo siku tu utajua kinachoendelea.
Ooh, yeah. FearEx, tulichora ramani ya maisha yetu. Sasa nipo peke yangu na ramani imepasuka, naishi na maumivu ya FearEx.
Shamba, palilia shamba ambalo mbegu sijaweka mimi. Anamaanisha nini?
Mwili wako hapa ila moyo wako kule, bado nakupenda ila ukweli unaniuma zaidi ya yote, yeah. FearEx.
Oh, yeah. Out there, mapenzi si rahisi,
Ila moyo na siri yake.
Oh,
Kuna kijana anaishi na mrembo wake, anapenda sana moyo wake.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mbona kama unaonekana ni mtu mwenye mawazo?
Sofia, sipo kwenye mudi kabisa leo. Naomba niambie. Mwanzo mwisho, hiyo mimba ni ya kwako au ya kwangu?
Ni ya kwako.
Mimi nimenyooka, na wewe nyooka. Tafadhali niambie hiyo mimba ni ya kwangu au ya kwako?
Ni ya kwako mume wangu.
Acha kunidanganya bana. Kwa sababu nimekuwa nasikia tu maneno maneno kwa watu. Leo mimi nataka nijidhibitishie kwako wewe mwenyewe mhusika.
Mume wangu, kwa kuwa umetaka kujua ukweli, acha nikwambie ukweli.
Niambie, mimi sitaki kuonekana mbaya kwenye hii jamii.
Ilikuwa hivi. Mume wangu,
Oh, yeah.
mume wangu,
Mapenzi si rahisi, kila moyo na siri yake.
naomba tuongee kidogo. Toka jana usiku sijala. Unaondoka unaniachaje?
Nilikuwa nimesahau kabisa mke wangu. Ila usijali, mimi ndo natoka naenda kuhangaika sasa hivi. Kwa hiyo ungeenda kwa rafiki yako Sada pale. Hajai acha kukusaidia, natumaini atakusaidia.
Unakumbuka juzi tumemkopa 50,000 hatujamrudishia.
Nakumbuka kweli, lakini ndo naenda kuhangaika. Nikirudi nitamrudishia. Basi ngoja mimi niende mke wangu.
Sawa mume wangu.
Milango ikafungwa, matumaini yakayeyuka. Akaona suluhisho ni kurudi kwa wa zamani. Ex alimkaribisha, akampa kile alichotaka, lakini nyuma yake kulikuwa na gharama. Usiku mmoja wa hisia zisizothibitika ukawa mwanzo wa kesho yenye maumivu. Sauti peke yake pole pole alifanya kwa ajili ya maisha, lakini moyo wake ulibaki na hatia.
Imekuwa kama bahati shoga yangu. Mguu ulikuwa unakuja kwako.
Haya, niambie shoga yangu, si unajua mimi mama eka eka. Ndio nilikuwa natoka hivyo.
Shoga yangu, najua kwamba unanidai, ila mume wangu ametoka. Akirudi kutoka kazini anakuja kulipa hela yako. Na pia nilikuwa na shida toka jana usiku sijala. Nilikuwa naomba hata kama una 3,000 unisaidie niende nikanunue hata chips kavu tu.
Nakuonea huruma sana, lakini sina cha kukusaidia. Lakini si unajua leo Jumatano, siku ya vikundi vyetu vya wanawake, pesa zote nishapeleka kwenye kikundi, na hapa nilipo sina hata pesa ya kukusaidia. Sijui nakusaidiaje, ila nenda kajaribu kwa Asia, maana mi sina msaada wa kusaidia.
Kwa nilivyosikia hapa mtaani Asia hayupo. Kaenda kwenye sherehe kwa dada yake.
Hasa hapo sijui nakusaidiaje, maana mwenyewe sina kitu. Kajaribu sehemu nyingine.
Ooh, yeah. Fear X. Tulichola ramani ya maisha yetu, sasa nipo peke yangu na ramani imepasuka, naishi na maumivu ya Fear X. Mwili wako hapa ila moyo wako kule, bado nakupenda ila ukweli unaniuma zaidi ya yote, yeah. Fear X.
Nimegonga kweli, ulikuwa umetoka?
Nilikuwa na harakati zangu tu huko. Vipi Sophie? Mbona asubuhi asubuhi?
Katika pitapita zangu nikaona nikusalimie.
Yaani katika pitapita zako ukaona unisalimie. Ina maana ulikuwa umepasahau unapoishi? Anyway, ni kwema kweli ulikotoka huko?
Kwema.
Haya, niambie.
Ooh, yeah. Fear X tulichora ramani ya maisha yetu, sasa nipo peke yangu na ramani imepasuka.
Kidi, samahani, mi nilikuwa na shida. Yaani kuanzia jana usiku sijala. Nilikuwa nahitaji msaada kidogo kwako.
Sawa, ninaweza kukusaidia, ila naomba tuingie ndani.
Nimekuambia kuanzia jana usiku sijala. Naomba unisaidie hiyo pesa kwanza nikale. Alafu mambo mengine nitakuja baadaye.
Unajua unavyozidi kuongea hapa, unazidi tu kujipotezea muda. Sophie, twende ndani.
Akaona suluhisho ni kurudi kwa wa zamani. Ex alimkaribisha akampa kile alichotaka, lakini nyuma yake kulikuwa na gharama. Usiku mmoja wa hisia zisizothibitika ukawa mwanzo wa kesho yenye maumivu. Sauti peke yake pole pole alifanya kwa ajili ya maisha, lakini moyo wake ulibaki na hatia. Upendo wa sasa.
Asante sana Kidi.
Usijali, unakaribishwa.
Nipende tu kukushukuru, maana bila wewe ningekufa na njaa.
Kuwa na amani. Hivyo mimi kwangu vitu vidogo mama.
Ngoja mimi niende nikale.
Alafu iko kijipesa nilichokupa, hata usinirudishie, baki nacho tu.
Alafu Kidi, katika hesabu zangu naona kama leo nilikuwa siku za hatari, naweza nikapata mimba.
Ah, Sophie, unaogopa mimba na umeolewa? Tumia akili basi. Sasa uliingia kwenye ndoa ya nini? Ah,
Naogopa mume wangu akija kujua itakuwa ni shida kwangu.
kwa hiyo unataka kuniambia kuwa watoto wote ambao utazaa kwenye ndoa watakuwa ni watoto halali, si ndio? Sophie, hem tuachane na hizo mada. Hii ni mida mibovu sasa hivi. Wanangu wanaweza wakarudi Afrika wanongwa. Kumbuka wewe ni mke wa mtu, utanijengea picha gani sasa? Hem nenda bwana.
Sawa, ngoja nikale.
Oh, yeah. Oh. Mapenzi si rahisi.
Yaani Sofia rafiki yangu, bora hata ulivyokuja, maana toka nimemaliza chuo ni mtoto wa kukaa ndani. Baba na mama hawataki hata nitoke nje. Wewe hata umekuja unisuke.
Kweli unaniuma.
Mary, usinione nipo kimya. Mwenzako hapa sina mudi hata ya kusuka mtu. Nina matatizo.
Ooh, yeah. Fear X tulichora ramani ya maisha yetu, sasa nipo peke yangu na ramani imepasuka, naishi na
Matatizo gani tena haya?
Mwenzio nina mimba.
maumivu ya Fear X.
Sasa kama una ujauzito hilo si ndio jambo la heri jamani? Alafu unasema una matatizo. Ujue kuna wenzako wanatafuta mtoto na hawapate.
Ni kweli rafiki yangu, mimba ni jambo la heri.
Ooh, yeah. Fear X tulichora ramani ya maisha yetu.
Hii mimba sio ya mume wangu,
Sasa itakuwa ya nani? Wakati mume wako ndio huyo unalala naye kitanda kimoja. Alafu unasema sio ya mume wako.
ni ex wangu Kidi.
Kidi, huyu Kidi ninayemjua mimi?
Hata hivyo alishawahi kunitongoza. Sema tu sikukwambia maana niliogopa nitaharibu mahusiano yenu. Sasa ninachoshangaa ilikuwaje kwaje ukambebea ex wako mimba wakati unaishi na mume wako?
Kiukweli mume wangu alikuwa hana kipato. Nikaenda kwa yule rafiki yetu wa Asia. Nikamkosa, nikaenda kwa Sada. Sada akaniambia hana pesa. Hatimaye nikafika kwa Kidi. Ndio kikatokea cha kutokea.
Hivi unajua wewe ni mpumbavu sana. Kwa hiyo ulishindwa hata kunifuata mimi nikakusaidia?
Si unajua mawazo na kipindi nilichokuwa napitia kilikuwa kigumu.
Oh, yeah. Out there, mapenzi si rahisi, ila moyo na siri.
Mary rafiki yangu, haina haja ya kulaumiana. Jambo limeshatokea. Nishauri basi, hii mimba nitoe au?
Kwenye kuhusu swala la kutoa, hata sikushauri rafiki yangu. Unajua sasa hivi kuna watu wanatafuta watoto na utajuaje kama Mungu amekuandikia wewe mtoto mmoja tena baadaye ukaja kuanza kuhangaika?
Mume wangu akijua itakuwaje?
Kumbe mume wako bado hajajua. Sasa cha kufanya hapo, mbambikizie huyo mtoto. Mwambie mimba ni ya kwake.
Na akija kujua, duniani hakuna siri.
Siri zipo sana tu na nakuahidi hili litakuwa la kwangu mimi na wewe na hutolisikia kwa mtu yoyote.
Kweli?
Kuwa na amani. Changamka basi shoga yangu, naomba basi unisuke.
Nimekuelewa shogangu, basi shuka chini nikusuke. Mama, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema, kumbe upo.
Ndiyo, mi nipo muda mrefu tu. Niko na shughuli zangu huko ndani. Wewe ndo huonekani mwenzetu.
Si unajua majukumu madogo madogo, nalea ndoa.
Haya, mimi nipo. Ngoja niendelee na shughuli zangu huko. Karibu.
Asante mama.
Magumu ghafla, ndoto zao zikaanza kupotea pole pole. Anaona tabasamu, lakini nyuma kuna huzuni. Rembo wake ana jambo analoficha moyoni, linaanza kuonekana taratibu, lakini ukweli wake unaumiza zaidi. Anauliza kimya kimya.
Ehe, mwenzetu, mbona kama unatoka? Unaenda wapi?
Nenda tu hapo nje mama.
Umeanza tabia ya kuzurura tena, si ndio? Nilishakukataza tabia ya kuzunguka zunguka. Sasa kwa taarifa yako, nimesikia kila kitu choko naongea na shoga yako. Mnashauriana mambo ya mimba mimba. We mimba unaijua? Afu toka umemaliza chuo wewe na kuona marafiki marafiki na wewe.
Sawa mama, nimekuelewa, lakini nilikuwa tu najaribu kumshauri, maana yule rafiki yangu nimetoka naye mbali.
Na ndio maana mimi nakukataza habari ya marafiki. Kila siku mimi nasema bora uende kwa mamako mdogo Mwanza, ama la hasha, nenda Morogoro kwa dada yako. Nenda basi kule kajifunze mambo ya ujasiriamali sijui nini, uje uendeshe kampuni. Mbona unaniumiza kichwa mwanangu? Unatoka, si ndio? Sasa nenda huko nje, afu nikukute umesimama na vijana wa hovyo hao, sio 45 32, tumeelewana? Nenda na uwahi kurudi. Nipo hapo nimekaa, sasa chelewa.
Hivyo ndio ilivyokuwa mume wangu. Wewe ndo chanzo.
Sofia, hata kama mimi ndo chanzo, sawa, mimi nakubali, mimi ndo mwenye makosa, lakini yani kiasi gani unadhihirisha unampenda ex wako, unaenda kumbebea huyo mimba? Umeamua umbebee mimba kabisa. Kwani usingeenda kwa marafiki wengine hata? Mbona marafiki ninao wengi?
Haiwezekani kila siku unaniambia kwamba nikakope pesa kwa ndugu zangu na marafiki.
Yaani shida kidogo tu umeshindwa kunivumilia mimi kweli?
Sawa, mimi kweli nilikuwa sina pesa, lakini ungevumilia hata kidogo. Unaenda unampa utamu wote ex wako kweli?
Nisamehe mume wangu, nakupenda.
Si umelizika? Nashukuru. Mimi nitalea hiyo mimba, hamna shida.
Niliteleza tu, nisamehe.
Asante sana, nashukuru. Nashukuru sana. Nashukuru. Ex wako si ndio unampenda sana, umeenda kumbebea juu ujauzito. Asante.
Mume wangu nisamehe.
Niachie.
Ehe, ikawaje na ule mteja jana? Maana ukaniambia oh, kuna mteja anataka sahani mbili hapo mwekee. Chips zimekaa asubuhi ndo nimenywa chai mimi. Sasa bosi akija ile hela utalipa wewe. Nakwambia kabisa.
Mwanangu mimi hata sielewi jana bosi alikuwaje. Kila siku nishazoea anatoa oda, chips yai, chips kavu 3 4 namwekea. Na anakuja kuchukua fresh. Ila jana mpaka saa 6 mimi niko hapa namsubiri. Tajiri haonekani.
Lakini unatakiwa uzingatie. Mteja anatakiwa alipie. Ndio aweke hiyo oda. Sasa anawekaje oda ingali hayupo?
Sasa ingekuwa ni wewe ungefanyaje?
Ila mimi sikufichi. Bosi akija hela utalipa wewe. Ha. Shilingi 4,000 mchezo usahau. Mzee, kuwa serious basi.
Sasa mimi nalipaje? Usiseme hivyo, kuna siku nayo utaweka oda hapa. Alafu bosi asije kuchukua.
Lipa namba ile pale.
Karibu. Karibu kaka. Tupo kwa huku.
Habari jamaa.
Salama.
Salama kaka. Karibu kaka. Tukwekee yai au kavu?
Nimeita sana huko. Unaona mko busy wenyewe na story. Sasa hivi kati yenu wewe na huyu nani Kidi?
Kidi ndio mimi bro. Sema tukuweke chips kavu au mayai?
Oh, nyinyi wauza chipsi. Hivi kazi yenu ni nini? Kuuza chipsi au kuwauzia chipsi wanafunzi wake za watu na kuwanunua pia? Maana nashindwa kuelewa.
Kaka unanichanganya, unauliza swali gumu sana. Kwa hiyo ina maana tulipokaa hapa mtu anapokuja anachukua chips na kuondoka, wewe hiyo unakuwa uielewi.
Nisikilize vizuri ndugu wangu. Yaani mimi nilipokuja hapa nimekuja kumpa tu shukrani zake huyu bwana Kidi. Asante kwa kumpa mimba mke wangu.
Oya, huyo anaongea nini? Sikia nikwambie kitu bro. Umenifananisha. Mimi unavyoniona naweza kutembea na mke wako? Kama una njaa sema bana. Oya, hebu mwambie bana huyu.
Hem, tulia kwanza. Inawezekana anachokisema kitu cha ukweli. Maana wewe nakufahamu. Na hili swala tumetoka kuongea hapa hapa sasa hivi.
Sijaja hapa kiugomvi wala sitaki kugombana na wewe. Kwa sababu yani vijana design yako wewe wapo wengi sana mjini. Kwa hiyo sasa sijaja kiugomvi hapa, ila unatakiwa utambue mke anauma sana ndugu yangu. Mke anauma sana. Alafu sasa ujue yani yule mwanamke unaoishi naye na ana mimba, kumbe mimba sio yako, ya mtu mwingine. Sio, unanielewa hapo? Kwa hiyo sasa ninachotaka tu kukwambia ile mimba ni yako. Kwa hiyo jiandae kwa kuilea na umtengenezee mazingira mazuri sana yule mtoto anaokuja.
Sasa kaka, hivi wewe ni mke wako kweli?
Mbona yani unaongea kistaarabu staarabu, yani mke wako amepewa mimba na huyu, afu unamfuata kistaarabu namna hiyo? Mimi nikajua ungekuja hata na chupa hapa.
Yaani sisi wanaume tunalea sana watoto ambao sio wetu. Yaani sio kama nilivyokuja hapa kuuliza Bwana Kidi ni nani, sio kama mimi simjui huyu, namjua vizuri. Ndio maana nimekuja direct hapa kijiweni kwake. Asante sana.
Oya mzee. Oya.
Oya, mtulia. Unaona? Hata dakika haijaisha. Tulikuwa tunaongelea hili jambo hapa.
Oya, sikia vizuri nikwambie.
Hem, tulia, nakwambiaga mwanangu. Hivi ndugu yangu, unapokuwa nakushauri, wewe unanisikiliza kweli? Kwa nini unapenda sana kutembea na wake za watu? Mishangazi, wanafunzi. Shida ni nini? Haya, huyu Rasi amekuja hapa kistaarabu. Ingekuwa mtu mwingine hapa, angekuja na silaha yote na angeweza kudhuru. Lakini mimi najua hata kwa hili hutojifunza. Bado utaendelea kuwa mbishi na kuendelea kufuatilia wanawake za watu. Kila siku nakwambia hapa, tunapiga story hizi hizi. Eh? Haya, ushampa mke wa mtu mimba huko. Fanya kazi ndugu yangu. Fanya kazi. Ndio maana mimi starehe zangu nishakwambia ni kazi. Ukifanya kazi ukipata hela, wanawake wanakuja tu. Mwanamke yote unamtaka wewe lazima aje ukiwa na hela. Sasa ya nini unaanza kuhangaika na wake za watu? Fanya kazi kaka. Haya. Mimi kuna oda kama tatu hivi nazitengeneza hapa. Za yule dada pale saluni pale. Chips yai na mishikaki mitatu hapa. Namtengenezea nampelekea. Wewe malizia malizia hapa. Alafu tutajua tunafanyaje.
Sawa. Wapi?
Mimi ndo nimefika
Kufika wapi?
kwako.
Kufanya nini?
Wewe hapa cha msingi, fungua mlango tuingie wote ndani.
Sikia nikwambie kitu. Huo ujauzito sio wa kwangu. Nadhani unajisahau. Wewe si una mume wako wewe? Alafu hata kama mimba ni yangu, kitanda hakizai alamu mama. Aya.
Mi babu hapa ndo nimefika. Cha msingi, fungua mlango tuingie wote ndani.
Naongea lugha gani? Lugha mseto au? Sasa nataka nikuonyeshe jinsi hesabu ya kujumlisha na kugawanya inavyo
Msikie. Mi hapa siondoki. Unaelewa? Siondoki.
tena. Haya, toka.
Mi siondoki.
Toka.
Niende wapi?
Na kuitia majirani sasa hivi kelele za mwizi.
Tulivyokuwa tunafanya kule ndani, ulikuwa hujui matokeo yake, na siku hiyo nimeondoka hapa nikakwambiaje? Mi siondoki.
Toka, shika, shika, shika. Shika. Haya, haya. Ulikuja na njia ipi? Kama ni sijui Mlimwasia au Eliasi, utajua mwenyewe unafikaje uende kwa mume wako. Toka.
Kidi, umeamua kunifukuza. Sawa. Ila kama ulivyonifukuza mimi hapa, na hata huyu mtoto simjui.
Fear X. Tulichora ramani ya maisha yetu, sasa nipo peke yangu,
Afu na mume wako mnaonekana wote mayai yenu mabovu. Sijui imekwaje kwaje, yangu kila siku naliacha chooni, leo limeenda kwa huyu mwana. Vitu vingine laana tu.
Halo, Mary, nipo hapa nje kwenu, naomba uje unipokee.
Vipi tena jua lote hili, safari ya wapi tena?
Wewe acha tu. Nimeamua kumwambia mume wangu ukweli kuhusu swala la hii mimba. Amenipa hadi talaka, na nimeenda hadi kwa Kidi kanifukuza kama mbwa. Yaani najuta hata kubeba hii mimba.
Shukuru tu Mungu kakupa hiyo baraka na neema. Maana unajua kuna wenzako wanatafuta sana mtoto na hawajafanikiwa mpaka sasa hivi kupata.
Nilikuwa naomba mnistiri.
Sawa, mi sina shida kuhusu hilo, ila sijajua kwa mama yangu naye atalipokeaje.
Haya, shida gani hiyo? Maana ndo nimefika tu naambiwa kwamba kuna shida. Naona mabegi tena hapa. Kuna nini? Mimi niliyajua mapema na ndo maana siku ile nilikuwa nakuambia pale kuhusu ushoga wako wewe na huyu mwenzio. Haya niliyajua mapema. Haya mwanangu, una shida gani?
Mama wangu kanipa talaka,
Sababu kubwa ni nini?
sababu ni huu ujauzito.
Umefanyaje?
Kiukweli sio wa kwake.
Sio wa kwake. Hey. Kwa sasa akakufukuza. Na mwenye huu ujauzito naye umeshamwambia?
Nimemwambia ila kanifukuza kama mbwa.
Ndio mnayoyataka wanangu. Pole. Kwa sasa hapa mwelekeo. Ila mimi nawaambia kila siku, jitunzeni wanangu. Ndoa yenyewe inahitaji uvumilivu. Wewe kilichokufanya mpaka umerukaruka, lakini sio mbaya. Wewe pia ni mwanangu, siwezi kukutupa. Karibu sana. Kuhusu mimba, tutailea tu, wewe ni kama mwanangu. Na maelekezo mengine yote ya humu ndani atakupa mwanangu. Jisikie amani kabisa, sawa?
Nashukuru sana.
Sawa mama. Karibu. Wewe mpokee mwenzio begi, peleka ndani.
Oh, yeah. Oh. Mapenzi si rahisi, kila moyo na siri yake. Yeah. Kuna kijana anaishi na mrembo wake, anampenda sana.